CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Moja ya vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana katika shamba hili la miti la Ukaguru ni pamoja na mapango haya. Global Online TV tumefika hapa, twende uangalie na wewe namna ambavyo mapango haya yamekuwa ni vivutio vikubwa sana vya utalii katika maeneo haya. Wenzetu hapa. Ukifika hapa kuna wenyeji ambao utawakuta humu. Hawa ndo watatupa fursa ya kuelezea pango hili kihistoria likoje. Twende. Moja ya wakazi wa maeneo haya ni Mzee Gervas. Uasili wa mapango haya ukoje?
Hili pango ni pango la kihistoria la Wamlali. Yaani ina maana Wamlali kulikuwa mzee mmoja anaitwa Madala. Madala huyo ndiye alioa mke wake, yeye aliwacha watoto wake Mlali. Sasa yeye alipokuja hapa akafikia hapa maeneo hii. Kwa bahati mbaya akafia hapa, ndio ukoo wote wa Wamlali wakawa wanauweka ni tambiko lao. Kwa maana hiyo, kama wana matatizo ya kuumwa au hali ya hewa haipiti vizuri, wanakuja wanatafuta ng'ombe, mbuzi na kondoo nyeusi, wanakuja hapa wanatambika, wanarudi manyumbani kwao, hali yao inakuwa ni nzuri. Unapobanwa na kitu chochote, tatizo lako wewe kijana, upate hela nini, sasa unahangaika huko mitaani, ndio unasikia wakubwa wanasema nenda ukatambike. Unahangaika, unatafuta kondoo nyeusi, unakuja nayo hapa, unatambikiwa na wazee, unarudi, unaenda jisikia hali yako nzuri, mambo yako yanaenda sawa. Kwa hiyo ndiyo historia ya pango hii.
Katika mapango haya pia tumekuta baadhi ya mitego ambayo inaonekana hapa. Mitego ya nini haswa hii?
Hawa ni vijana fulani ambayo wanapitia pembeni pembeni hata wasionekane na mabana miti. Sasa ndio wakinyemelewa na kuja huku wanatega panyabuku zinakaa humu humu kwenye pango ndani ndani.
Moja ya maafisa wa hifadhi wa shamba la miti la Ukaguru analielezeaje pango hili?
Hapa tulipo, kama tulivyotangulia kusema kwamba hili ni pango ni miongoni mwa vivutio ambavyo vinapatikana katika shamba la miti la Ukaguru, ikiwa ni pamoja na mapango. Kwa hiyo sehemu hii ambapo tupo ni tuko katika pango ambalo linaitwa Chigalagale ambalo lilikuwa linatumiwa na watu wa ukoo wa Mlali. Maana Chigalagale ni kwamba kusujudu. Kwa maana unaingia kwenye pango hili ukiwa na shida na matatizo yako mbalimbali ambayo yamekuzonga, basi ukishafika humu ndani unakuja unaambilia yale matatizo yako, alafu baada ya hapo basi matatizo yao yanakuwa yamekwisha. Na kwa kifupi, pango hili lina urefu wa zaidi ya mita 30 kwenda juu na lina njia tatu ambao wanaweza kaingilia ndani ya pango hili ambazo zote zina urefu wa takriban mita 20 20. Unaingia mita 20, unatoka huko juu nako mita 20, lakini pia kwa upande wako pia kuna njia ambayo pia unaweza ukatokea nayo ina urefu wa mita 20. Kama unavyoona sasa hivi hapa kwenye pango hili lina hali fulani ya ubaridi, unaweza ukasema labda umekaa kwenye sehemu ambayo ina AC. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia kwa kweli.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote, popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote, popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote, popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.